Mbunge wa Tiaty William Kamket amefikishwa mahakamani mjini Nakuru kwa kuhusishwa na uvamizi wa eneo la Laikipia. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama kumzuia mshukiwa kwa siku 14 ili maafisa wa upelelezi wakamilishe uchunguzi. Evans Asiba tunaungana naye ili atujuze mengi. Evans Asiba, uko mahakamani kwa hivi sasa. Je, na upande wa wale mawakili ambao wanamwakilisha mbunge huyo, maombi yao yamekubaliwa au la?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba ni kikao tu ambacho kimekamilika mwendo niseme tu dakika chache zilizopita. Kikao hiki kilianza mwendo wa saa 5:30 hapa kutoka kituo hiki cha polisi cha Kaptembwa, ambapo mbunge huyo amekuwa akizuiliwa tangu jana mwendo wa saa 11 jioni baada ya kufikishwa hapa baada ya kutiwa mbaroni kutoka eneo hilo la Baringo. Lakini cha mno ni kwamba kulingana na yule aliye katika mahakama hii wameweza tu kusongesha kwamba hapo kesho mwendo wa saa 3 asubuhi kutakuwa na kikao hicho cha tena cha mahakama mbele ya hakimu mkuu Lilian Arika ambaye amekuwa akisikiza kikao hiki cha leo, akiamuru kwamba kesho mwendo wa saa 5:30 watakuwa na kufanya uamuzi huo iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Ni swala ambalo tutakuwa tu tukisubiria, ambapo kesi hii imeongozwa na yule wakili anayesimamia upande wa mshtakiwa Bernard Kipngetich Koech ambaye ameomba mahakama kuweza kumruhusu mteja wake kuachiliwa baada ya seme kwamba upande wa mashtaka kuteta na kuomba kwamba aweke kwa siku 14 ili mahakama iweze, niseme tu kwamba upande wa mashtaka waweze kukamilisha ushahidi wao na vile vile pia uchunguzi kulingana na mashahidi, kulingana na ile kesi ambayo atakuwa tu akikabidhiwa punde tu kesi, niseme kwamba uchunguzi huo utakaokamilika. Lakini cha mno ni kwamba wamerudi vile vile pia upande wa mashtaka, upande wa mshtakiwa Bernard Koech akiongoza wakili Bernard Koech ameweza kuomba mahakama kuruhusu mteja wake apeleke katika hospitali na kuangaliwa, kwani akisema kwamba amekuwa akilalamikia hali yake ya afya. Vile vile pia hakimu mkuu Lilian Arika ameweza kuwaruhusu wampeleke hospitalini leo na kisha baadaye kesho atakapokuja, watakaporejea katika mahakama hii wataweza tu kuwakilisha pengine zile niseme kwamba ripoti ya kutoka hospitali. Upande wa mahakama, upande wa mshtakiwa wakiomba pelekwe katika hospitali ile ya kibinafsi, lakini upande wa mule anayesimamia mashtaka DPP wakiomba kwamba pelekwe katika hospitali ya umma hapa mjini Nakuru. Lakini swala ambalo hakimu mkuu Lilian Arika ameweza kuambia kwamba iwapo atapelekwa kule kwa umma au kule kwa binafsi ni swala ambalo amewachia waamue, na watakapomaliza watamletea ripoti tu kujua pengine ni vipi kutakavyokuwa. Tumeona kumekuwa na ile hali ya ushindani kati ya upande wa mashtaka vile vile upande wa mshtakiwa, wote wakiomba wakitaka pengine tu wakivuta ngozi upande wao, lakini hapo kesho tu ndio tutajua mbivu na mbichi baada ya huyo hakimu mkuu Lilian Arika atakapokuwa akisoma uamuzi wake kuhusiana na swala hilo nzima. Wale upande wa wakili Bernard Koech ambaye anawakilisha mshtakiwa ambaye ni mbunge wa Tiaty akiwa naomba kwamba wamwachilie mteja wao na wampe tu pengine masharti yale atakayomwezesha kutoingia pengine katika eneo lililo na shida. Vile vile pia kutozungumza na wanahabari ni masuala ambayo alikuwa tu akiwasilisha ili kuona iwapo pengine mahakama itaweza kuwapa nafasi hiyo. So ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu hapo kesho, pengine na kumjuza mtazamaji ni vipi kutakavyokuwa kumeenda, lakini vile vile pia tutaweza tu kutengeneza taarifa hii kiundani na kuchambua pengine ni vipi kulivyokuwa ambavyo kumeenda na kumjuza mtazamaji wetu taarifa hii kwa utendeti. Kutoka jimbo la Nakuru, eneo hili bunge, eneo hili la polisi la Kaptembwa, mie Evans Asiba kwako Rashid Abdallah.